Lakini kumbuka, vipimo vyao sio kipimo cha Mungu juu ya maisha yako. Haujasema amina nikakusikia. Nasema hivi, kipimo cha wanadamu juu yako sio kipimo cha nani? Sio kipimo cha Mungu juu yako. Kauli ya wanadamu juu yako sio kauli ya Mungu juu yako. Mtazamo wa wanadamu juu yako sio mtazamo wa Mungu juu yako. Vile watu wanavyokusema sivyo Mungu anavyokusema. Vile ambavyo watu wanakuchukulia sivyo ambavyo Mungu anakuchukulia. Kwa macho yao unaweza kuonekana hautoshi. Kwa macho yao unaweza kuonekana haufai. Kwa macho yao unaweza kuonekana ni mtu ambaye hastahili kuwa pale, kuwa na hiki, kuwa na kile. Lakini leo nataka nikwambie, when Jesus comes by you, Yesu akija upande wako, Yesu akipita mahali ulipo, Yesu akifika mahali ulipo, make sure ya kwamba you mark that day as a day of a turnaround. Lazima uigeuze na uifanye siku hiyo kuwa ni siku ya mabadiliko kwako.